Kiduchu yo. Awo wo wo. Vumilia mama. Kiduchu yo. Kiduchu yo. Kiduchu yo.
Ah, Muna.
Karibu.
Asante, pole na majukumu.
Asante.
By the way, umependeza.
Wewe tena.
Wenzako wanasemaga na uzuri unachangia. Yes, nilikuwa napita pita hivi nikasema sio mbaya kama nitafika pia hata hapo ofisini, sababu najua Pascal hayupo, ila nikaona uwepo wako pia ni wa muhimu sana. Nipite walau nikupe hai nikusabai.
Usijali, mimi nipo bwana.
Vipi lakini kazi zinaendaje?
Ah, hivyo hivyo tunapambana, si unajua tena majukumu.
Ah, safi. Na ratiba yako leo jioni imekaaje?
Mimi sina ratiba yoyote zaidi ya kwenda nyumbani kupumzika.
Sasa kama wewe una ratiba, mimi nina ratiba. Vipi, ungechagua njia yangu leo tukawa pamoja, tuka have some memory kidogo hivi, tukapata sehemu nzuri tulivu, tuka refresh kidogo mind.
Mimi niseme asante bwana, kwa sababu nimechoka sana, nahitaji nikapumzike.
Sikiza Muna, leo ni weekend, leo ni Ijumaa, unatakiwa utoke out, urefresh mind, uenjoy, upate hata mbili tatu hivi, udamshi kidogo, si unajua tena.
Basi sawa.
Yes, hicho ndo nilitaka kusikia kutoka kwako. Okay, namba yangu ipo, nadhani unayo. Yeah, basi ukimaliza kazi wewe nicheki anytime, afu nitakupa location uibuke.
Ah, usijali, karibu.
Poa basi, have a nice time.
Yeah, poa.
Haya.
Kiduchu, umeamka? Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sawa. Sasa hapo inabidi ujimwagie maji ili mwili uweze kuchangamka. Alafu pia acha nikuandalie chakula ule uweze kunywa dawa zako. Sawa?
Sawa shemeji.
Mbona mimi najaribu kutunza heshima yangu kama mume, na siwezi kumsaliti mke wangu japo ananiumiza sana.
Mimi kwetu sijaua mama. Ni bora nipe talaka yangu nirudi tu nyumbani. Siwezi kuvumilia ujinga unaendelea pale.
Nisikilize hapa mwanangu. Sijui umenielewa? Hapa achiki mtu. Mguu roho, mguu shingo. Ng'ang'ana pale pale. Yaani unang'ang'ania kama baraka za Yesu. Nishakwambia toka mwanzo. Alete mwanamke mwingine, asilete mwanamke mwingine, mwambie mimi ndio mke wa ndoa. Huyo mwanamke ana vigezo? Ana ndoa? Sasa wewe ndio mke wa halali. Kwa hiyo mwambie mimi hapa sitoki. Iwe asubuhi iwe mchana, mimi siondoki, nikitoka hapa mimi jeneza. Sijui umenielewa? Sasa maliza mautundu yako yote uliofundwa. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Mifundo yote uliofundwa, nenda kaimalize. Akiingia kuoga yeye na yule mwanamke, na wewe unasema na mimi naenda kuoga humo. Akipanda kitandani kalala, mwambie na mimi nalala huko.
Sasa yeye atajua mwenyewe kama kugeuka kushoto au kulia. Akigeuka kulia, kazi kwako wewe. Usitake kunitia aibu. Mimi na babako kama nilivyokuambia tumekaa. Babako alikuwa ni malaya, zipu wazi. Mpaka nilikuwa natamani hata ile suruali yake nipeleke kwa fundi kaikwe zigizaga, sio zipu tena. Lakini niling'ang'ana. Huyo kipara malaya. Babako alikuwa ni malaya, lakini mwambia sitoki wala sing'oki. Matokeo yake ilikuwa
Lakini mama, mimi na wasiwasi na yule mwanamke. Mimi naogopa kulogwa. Maana mwanamke yenyewe amekomaa kabisa, anaonekana yule ni bibi wa muda mrefu.
na ukiona wewe umerogwa mpaka umekufa, ujue siku zako zishafika. Huyo mwanamke mpaka akuroge wewe, hajui tovu lako limelala wapi, mavi yako ya kwanza yako wapi, nywele zako za kwanza nimezizika wapi. Sio, umenielewa? Afi mtu mwanangu. Yaani ukishaanza kuweka imani ya kusema mimi nitarogwa nitakufa, ujue utarogwa kweli na utakufa kweli. We muamini Mwenyezi Mungu, wa kwanza kumtanguliza Allah. Usiseme mimi nitarogwa, arogwi mtu hapa. Tena hiyo kauli ya kusema rogwa kataa.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba mimi nimelisi kwako, si ndio?
Unauliza makofi polisi. Wewe unaonaje mama yako? Mwili mdogo lakini mambo yangu yalikuwa mazito. Wewe acha mwanangu. Nimevumilia mengi, nimepambana. Laiti ningekuwa legelege, mimi ningeshaondoka kitambo. Na ndio maana nakwambia mwanangu, vumilia, kuwa na moyo wa ujasiri. Mwanamke kupambana, mwanamke kujiamini, mwanamke kujikubali. Usiwe mpumbavu.
Sawa, nimekuelewa kungwe. Nitalifanyia kazi.
Nashukuru mwanangu.
Enjoy, kunywa, sijali eh? Kiukweli Muna, leo naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa hapa Tanzania hakuna mwanamke mrembo wa kuzidi wewe. Yaani labda vizazi vingine vije, sio hivi vizazi vilivyopo saizi. Wewe ni mwanamke mzuri sana na mrembo sana. Kuna muda ninapokuja pale ofisini kwenu huwa nafikiria kwamba laiti ningekuwa na wewe Muna, natamani nikuchukue nikufiche hata nyuma ya macho yangu ili mtu yoyote asikuone, nikumiliki peke yangu. Unajua kuna vitu vizuri vinaonekana tu hata kwa macho. Yaani wewe uzuri wako na utamu wako unaonekana ni sare sare. Yeah, enjoy the drink, kunywa. Kitu kingine pia nataka nikuombe, huu ndo wakati wa wewe sasa kuingia katika dunia nyingine au ulimwengu mwingine. Vipi, unajisikiaje unapokunywa na mimi?
Najisikia vizuri tu.
Nilikuwa naona kama itakupendeza, naweza nikazungumza na wakurugenzi tukafanya michakato, alafu kama vipi ukaja ofisini kwangu, au unaonaje?
Ni sawa tu, mimi sina shida.
Safi, hayo ndio maneno matamu niliyokuwa natamani kuyasikia kutoka kwako. Basi enjoy, leo nataka tunywe tufurahie huu ulimwengu tukiwa pamoja, au sio? Yes. Kunywa, furahia. Nataka leo ufurahie, urefresh mind, kwa sababu najua sasa hivi unafanya kazi nyingi sana pale ofisini, sababu hata Pascal naye hayupo pale ofisini, but nahitaji urefresh your mind leo. Kunywa, enjoy. Alafu ulisema nyama ya mbuzi eh? Huyu jamaa, yeah, nadhani atakuwa anaandaa. Hebu fanya faster jamaa.
Ndoa ina maumivu, yahitaji uvumilivu, uwe mstahimilivu kwenye ndoa. Ndoa, ndoa, ndoa.
Kiduchu, hiki cha mwisho. Sawa? Kula kidogo mara ya mwisho.
Mimi nimeshiba shemu.
Unajua ukila itakusaidia sana kwa sababu dawa unazokunywa zina nguvu sana hizo. Kwa hiyo jitahidi basi mara ya mwisho tu hii, eh? Hichi kimoja cha mwisho, sawa? Kimoja tu cha mwisho.
Shemeji, mimi sitaki bana. Mimi sijisikii kula, nimeshiba.
Mara ya mwisho tu hii, eh? Hichi kimoja cha mwisho, sawa? Kimoja tu cha mwisho. Kula basi. Hapo sasa inatosha. Unaweza kwenda kupumzika.
Lakini shemu, Mimi nitaenda kulalaje peke yangu kule?
Vumilia mama.
Wewe nenda tukapumzike. Usijali, nitakuja kukuangalia. Mara kwa mara nitakuwa napita kuangalia ndani kwako, sawa?
Kiduchu uyooo. Awowo.
Sasa huyu anaumwa namna hii. Na mimi peke yangu hapa ndani siwezi kabisa kumhudumia. Lydia. Uko wapi Lydia? Ah, hii ndoa. Anyways, ndo kubwa. Acha nipambane.
Zamu yangu.
We vipi? Wewe unajua sisi saa ngapi?
Sijaongea na wewe. Muda wote unageukia huku, geukia huku zamu yangu na mimi.
Wewe upo sawa kweli? Una akili timamu wewe? Watu tumelala usiku, wewe unaamka zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu. Zamu ya nini? Tupo bombani hapa, tunagombania maji.
Nimekwambia zamu yangu. Muda wote namkumbatia yeye na mimi nasikia baridi atakapokumbatiwa. Kwa hiyo naomba ugeuke.
Sasa wewe mimi kumkumbatia huku kinachokuuma wewe ni nini? Mbona mwanamke unakuwa mshari sana? Yaani wanawake wa Vingunguti mna matatizo. Muda wote tu mnawaza kuchinjana chinjana. Nimegeuka huku sawa, nitakapojisikia kugeuka kunitageuka, usinifosi, mimi ndio mwanaume, ndio nachagua position, sensation. Just do it.
Kipara, nimekwambia zamu yangu. Kwani usichokielewa hapa nini? Wewe muda wote kwa nini mkumbatie yeye? Tangia aje unamkumbatia yeye? Mimi nina kasoro gani? Mbona mara kwanza ulikuwa unanikumbatia? Nataka zamu yangu.
Dada, nilikuachia ukashindwa kumhudumia. Sawa. Sasa naomba uniacheni lela zangu. Tusijasiane. Kwani una nini we dada?
Wewe, sina muda wa kuongea na vikojozi. Kipara, naomba umwambie huyo malaya wako tena akome na akomae. Nimekwambia zamu yangu. Geuka huko.
Nisikilize, usinifosi kugeuka huko. Nikigeuka kwako network no steam. Ila nikienda huku mambo yanaenda. Kwanza wewe mwanamke jogoo, wewe hapandi mtungi, wewe maajabu zero. Una mbele wala nyuma. Upo upo tu. Acha nile la jamani. Shida nini jamani, au unataka uniue? Hii.
Mbona unakuwa hivyo lakini? Sasa wewe kwa nini muda wote unamkumbatia yeye? Alafu kila siku unaongopa kwamba minara isimami, muongo unaniongopea, inasimama vizuri. Mbona kwake inasimama?
Achana naye tu. Kwani ujiulize una kasoro gani mpaka akugeukie?
Mwanamke mzima kikojozi. Kwanza limezeka kote kote, liangalie mshauri ulivyoshuka. Kwanza Kipara umempendea nini wewe? Kwa mikojo yake unaona burudani mwenyewe, si ndio?
Mbona mikojo yangu anaona burudani?
Usinijibu hivyo mimi. Kwa Kipara nikataa mimi kisa wewe kikojozi, si ndio?
Dada, nitakupasua, nitakupasanga, nitakuburuza. Kipara, naomba uniruhusu nimshughulikie.
Nianze kushuka mimi au wewe?
Muangalie kwanza. Baby, naomba unikumbatie.
Ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Na furaha hata sijui niseme nini. Sijui niongee nini mimi, Mungu wangu. Yaani siamini macho yangu kama shemeji leo amenilisha. Yaani nina furaha mpaka sielewi. Ila nitatumia ugonjwa wangu huu huu mpaka nihakikishe nampata. Yaani nataka nimuonyeshe watoto 2000 tunavyotumia akili zetu. Nitahakikisha mpaka nampata. Siwezi kuachia hii nafasi.
Yaani ugonjwa wangu huo ndo utakuwa chanzo cha mimi na yeye kuwa pamoja.
Naona umeamka Muna.
Bostini, imekuwaje niko hapa?
Usijali Muna, usalama wako ni jukumu langu. Na uko hapa kwa sababu nadhani vibe la jana. Unajua jana sikutaka vibe liishie pale pale kwenye party. Ndio maana nikaamua nitafute sehemu nyingine special ili tuweze kuendeleza vibe letu.
Lakini sio sawa. Kumbuka tunafanya kazi sehemu moja. Nitawezaje kukutizama tukiwa ofisini?
Na labda nikwambie kitu kimoja Muna, wewe ni mwanamke mzuri sana, tena sana. Nimependa show yako kwa sababu sio uzuri tu, umejaliwa hata utamu pia, ndio kitu unachotakiwa kulingia. Na kuhusiana na swala la ofisini usijali. Mimi nilikuwa nawaza kama itakupendeza, ningependa hata pale kwa Pasali utoke, uje kuwa secretary wangu ofisini kwangu, ili uwe personal secretary wangu. Unanihudumia pale ofisini, at the same time ukitoka ofisini basi unakuja kunihudumia sehemu nzuri kama hizo. Unaonaje mama?
Mama, ushauri wako niliufanyia kazi, lakini shida inakuja usiku tunapolala. Kipara akigeuka upande wa mwenzangu anapata tendo, lakini akija upande wangu mimi hapati tendo, na ananiambia minara imefeli. Tena ananiita mimi mchawi.
Yaani unataka kuniambia kwamba wewe na huyo mwanamke mnalala wote kitanda kimoja?
Sasa mama, unaona Kipara na chumba kimoja, wewe unafikiri mimi nalala wapi au wewe mwenzangu analala wapi?
Kumbe Kipara ndo kashakuwa mshenzi kiasi hicho. Sasa hapo nimegundua kweli ameshakuchoka. Na kingine unaposema kwamba akigeuka kwa mwenzio, jogoo anapanda mtungi. Akija kwako hamna kitu. Huyu mwenzio ni mshenzi. Kwa sababu haiwezekani mwanamume ni wewe mmoja. Kitanda ni hicho hicho kimoja. Kwa maana akitoka kule anakuja kwako hamna kitu. Akirudi tena kule mwenzako kitu kipo. Sio kweli. Kabila gani wewe mwanamke?
Mzalamu wa Mzenga. Mzenga.
Wacheza vigoma hao. Sasa kajua kukucheza. Maana baada ya kucheza kigoma cha Uruguay kama kuja kukucheza wewe. Ila sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Yeye akijua wa nyuma sisi tunajua wa mbele. Hilo kwangu limeisha. Kazi niachie mimi.
Mama, mimi najiona kama nina nuksi au kuna kitu linifanya nilipokuwa mdogo.
Na hiyo kauli ya kusema una nuksi ikatae. Huyo mwenzio ndo mshenzi. Huyo kakuweka kwenye mabano. Wewe niachie mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, nimekuelewa kunge wangu.
Kama nitakuwa nimeshindwa, basi nitakuwa sina jinsi. Ila kwa sasa hivi nakushauri, ng'ang'ana. Yaani ng'ang'ana. Nadhani unakumbuka ule wimbo ambao ulikuwa hivi ng'ang'ania, basi na wewe ndio unang'ang'ania. Wenzako wanasema wanang'ang'ania baraka za Bwana, wewe ng'ang'ania kwenye ndoa. Kwa sababu wewe mke halali, yule ni hawala tu.
Sawa, nang'ang'ania japokuwa naumia. Sio rahisi mama. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Nitajitahidi mwanangu. Sijawahi kufeli hata siku moja, wewe unanijua. Nitapambana na nitanyoosha.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu leo na ugonjwa wa kupenda.
Ndio nilivyo.
Kiduchu, pole sana. Nimepigiwa simu na Pasal ya ghafla, kaniambia kwamba unaumwa na hali yako sio nzuri hata kidogo. Kwa hiyo akawa amemwomba mke wangu aje huku kwa ajili ya kukuangalia. Ila nikaona sio mbaya kwa sababu unajua wazi Kiduchu jinsi gani mimi nakupenda. Nikaona mimi bora nimuovertake mke wangu kwanza nije chap chap ili niweze kukuona na niangalie afya yako, hali yako na nijue jinsi gani unaendelea.
Mimi labda nikwambie tu. Mimi nimepata taarifa ya kwamba wewe unaumwa, nikaamua nije faster faster kwa sababu mke wangu pia anakuja huku. Ila Pascal ujue jinsi gani ambavyo hakujali, hajali chochote kuhusu afya yako wala maisha yako. Yule Pascal sasa hivi yuko na demu, yuko busy. Umeelewa? Hajali chochote kuhusu wewe. Hapa sasa hivi angalia unaumwa, umebaki peke yako lijumba lote hili. Haya, imetokea sasa hivi umezidiwa humu ndani. Eh? Nani atakuangalia? Kwa hiyo Kiduchu, hebu fika hatua sasa uanze kutambua kwamba ni nani ana umuhimu mkubwa kwenye matatizo yako, kwenye maisha yako. Sawa? Mimi nakupenda Kiduchu.
Lakini Shem, nikwambie mara ngapi kama mimi sikuhitaji? Na pia mke wako hakutoshi.
Nisikilize Kiduchu. Unajua wakati mwingine unatakiwa utambue kwamba unaweza ukawa unakula chakula ukakabwa. Na unapokabwa lazima uwe na maji pembeni au kijuisi cha kushushia. Sasa yule mimi mwanamke wangu yule aishanifika hapa, ashanikaba. Mimi natafuta kijuisi cha kushushia mpaka hivi unavyoniona sasa hivi, na kijuisi hicho ni wewe.
Kwa hiyo unataka wewe mimi niwe kimada yako?
Kiduchu, usiseme hivyo. Unavyosema kwamba wewe ni kimada, hapana, hilo jina limekaa vibaya. Unatakiwa uliweke hivi, wewe ni side chick wa pembeni. Unalionaje hilo? Si nimekaa poa? Eh? Alafu unapozungumzia mke wangu Kiduchu, kila mwanamke ana utamu wake. Eh? Anayekuzuia usikombe mboga siku zote anataka ushibe Kiduchu. Ni nini usichokielewa sasa hapo? Njoo basi hata kidogo nikumbatie kidogo. Mimi nawahi Kiduchu, inabidi niondoke. Njoo kidogo Kiduchu.
Sitaki.
Martin!